Ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na ni mwaminifu, Mungu wa milele. Amekupenda. Siku ya leo ni siku ya kipekee. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kukupa ujumbe huu ambao ni ujumbe wa kipekee kuhusu ufunuo juu ya kupiga kura. Kupiga kura ni neno la Mungu. Mpendwa mtazamaji, msikilizaji unayosikia na kuona kupitia hii channel ya Kigocfword na kupitia Instagram, Facebook, Bwana Yesu anakupenda sana. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye amekupa kibali cha kusikia habari hizi za kukufunulia kwa habari ya kupiga kura. Ulikuwa ukipiga kura lakini hujui ni nini maana ya kupiga kura, lakini kupiga kura ni neno la Mungu. Si neno la kibinadamu bali neno la Mungu litokalo kwa Mungu. Lina pumzi ya Mungu aliye hai. Basi nimshukuru Mungu amekuhifadhi na amekulinda na amekupa neno hili ukapate kulielewa na kulisikia. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambao Baba umemleta na umemfungulia channel apate kuelewa na apate kusikia ujumbe huu ambao ufunuo juu ya kupiga kura. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu kwa maana umempa imani ndani yake. Kwa maana imani yake imani chanzo chake ni kusikia na kusikia uje kwa neno lako Kristo. Ninakushukuru Yesu, ninakutukuza kwa kuwa ni mwema. Utukuzwe milele yote. Ninawafunika wote kwa damu yako Yesu. Naomba Baba masikio yao na mioyo yao ipate kuelewa neno hili ambalo ufunuo. Asante Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Basi mpenzi wa mtazamaji, msikilizaji, unayesikia neno hili la ufalme wa Mungu kupitia vyombo hivi ambavyo Mungu amevijalia upate kusikia habari njema. Mungu ni mwaminifu. Kwa habari ya neno la Mungu kupitia kitabu cha Zaburi sura 22 na mstari wa 18. Maandiko matakatifu yanasema, waligawana nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Ili neno la Mungu, lakini Mungu akalitimiza neno lake kwa wanadamu. Neno hili Mungu litimiza kwa wanadamu, na leo amelitimiza neno kwako upate kulielewa na kulisikia, kwa maana ni ufunuo amekufunulia Mungu. Bwana Yesu alipokuja duniani, tazama, alipokuja duniani aliliachilia neno hili likadhihirika katika ulimwengu wa mwilini. Lakini mwanadamu inawezekana asifahamu, mwanadamu inawezekana asifahamu au kutambua kwa habari ya siri au ufunuo huu. Kwa maana Yesu alituombea msamaha, akasema, Baba uwasamee kwa maana wajui watendalo. Wakayachukua mavazi yake wakayagawana, wakayapigia kura. Angalia jambo hilo. Jambo hilo linaonekana kimwili, lakini ni la kiroho. Linakufundisha kwamba kumbe kuna kupiga kura. Wayakapigia kura mavazi yake. Maana angalia kitu kimoja katika neno la Mungu. Angalia baada ya Yesu kutoka duniani, katika neno hili alipoondoka kimwili, lakini kiroho tuko pamoja naye. Wanafunzi wake walikuwa pamoja na Yesu. Angalia, walikuwa pamoja na Yesu, lineno hili walilichukua na likadhihirika kwa ajili ya kupiga kura. Ingawa katika neno la Mungu waliopigia kura mavazi ya Yesu hawakuwa wanafunzi wa Yesu, bali walikuwa ni watu waliomsulubisha Yesu. Maana Mungu alisema, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu, alimtuma Yesu ulimwenguni kuwaokoa wanadamu wote. Angalia jambo hili sasa. Huu ni ufunuo ambao amekupa Mungu. Angalia Mungu katika kupiga kura, wale mitume waliobaki na wale wote wafuasi wa Yesu waliobaki katika kanisa la Yesu ambao tayari walikuwa watu 120. Yesu, angalia wale mitume wale, Petro alisimama akawaambia, kwa kuwa Yuda katika wanafunzi 12, Yuda alimsaliti Yesu. Kwa hiyo nafasi ya mtu wa 12 kaa ipo, lakini wakahitaji kupitia neno la Mungu, kupitia Zaburi 109 na ule mstari wa 8, kwamba ile nafasi lazima aingie mtu mwingine kwa ajili ya nafasi ile, maana Yesu aliondoka akaacha nafasi hiyo ili watu wapige kura. Angalia, Petro akawaambia kwamba tupige kura sasa ili apatikane wa kuweza kusimama katika nafasi hiyo. Wakamuomba Bwana, wakasimamisha majina mawili katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza. Ukisoma pale utayaona maandiko haya. Yesu, angalia, Yesu alikuwa ndani yao, kwa maana Yesu tayari yuko rohoni, Roho Mtakatifu yuko ndani yao kwa ajili ya neno hili. Wakakusanyika, wakasimamisha majina mawili ambao Yusto, wakamsimamisha Yusto na Matia. Yusto ambaye alikuwa anaitwa Yusufu au Barsaba, wakawasimamisha watu wawili, wakawapigia kura. Lakini waliomba kabla ya kupiga kura, waliomba wakasema, Baba, wakamwambia, e Bwana, wewe ujuae mioyo ya watu wako, anajua mioyo ya watu wako wote na anajua Mungu, uwafunulie kwamba watufunulie ni nani uliyemchagua kati ya watu wawili. Tazama, walipopiga kura akapatikana nani? Matia, ndo akapata kura ikamwangukia yeye, akawa mmojawapo kati ya wale mitume 11.
Akashika ile nafasi na neno la Mungu likatimia. Kwa maana Mungu alitimiza neno lake kwa habari ya kura. Kwa maana angalia katika Agano lile la Kale, Biblia inasema hivi, angalia. Mungu alikuwa anawachagua katika mtumishi wa Mungu kumtuma. Angalia kwa habari ya Samueli. Alimtuma Samueli kwa ajili ya kumchagua, kumpaka mafuta nani? Alienda kumpaka mafuta Daudi akawa mfalme. Na pia tukiangalia kwa habari ya Sauli, alipakwa mafuta na Samueli. Neno hili ni dhahiri, neno hili ni ufunuo. Maana Mungu alikuwa anawachagua. Na leo si kwamba Mungu achagui, anachagua kwa maana ingawa Mungu aliwathamini wanadamu, akawapa neno hili ili wapate kusimama kwa ajili ya kuchagua, kwa maana Roho Mtakatifu yuko ndani yao. Angalia jambo hili sasa. Hata wakati wa kitabu cha wakati wa Wafalme, angalia wakati wa Wafalme, Wafalme wa kwanza sura ya Wafalme wa kwanza sura ya 19, utaona maandiko haya kwa habari ya Elia. Elia alipomwomba Mungu, angalia Mungu alimtuma Elia kwa habari ya kwenda kufanya nini? Kwa ajili ya kuwapaka mafuta wale Hazaeli kuwa mfalme wa Shamu. Akasema nenda kuwapaka mafuta wa Israeli, alikuwa anaitwa Yehu, akampaka mafuta. Kwa hiyo Mungu alikuwa anachagua kwa kuwapaka mafuta wale wafalme. Angalia jambo hili sasa. Angalia Mungu aliliachilia neno hili kupitia kitabu kile. Sasa akaona sasa wanadamu hawa, ngoja sasa, kwa maana neno la Mungu asema kwamba kupitia Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 asema kwamba itakayo nyakati za mwisho Mungu ataachilia nini? Atamtuma Roho wake, atamwaga Roho wake kwa watu wote wenye mwili. Na wote watafanya nini? Wenye mwili wote watatabiri, wataona maono, kwa maana Roho Mtakatifu atashuhudia ndani yao. Wakapokea. Maana kwamba tayari kupiga kura ni kwa ajili ya nini? Ni neno la Mungu. Maana kwamba akawaachia wanadamu, maana ndani yao kwa Roho Mtakatifu. Wanapochagua kwamba ni Mungu alishamchagua ile mtu, si kwamba amechagua wanadamu, bali Mungu aliwapa neno ndani yao ambao ni Roho Mtakatifu, ambao ni lile vazi lile ambalo alilivaa Yesu, lile vazi. Kumbuka kwamba vazi lile ni neno la Mungu, kwa maana Biblia inasema hivi kupitia kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27, anasema umemfaa kwamba ukibatizwa katika Yesu umemvaa Yesu. Kwa maana si kumvaa kwa mavazi yanayoonekana, bali vazi la roho ambao ni neno lake huko ndani ya Yesu. Kwa maana sasa lile vazi likapigwa kura, ambao ni neno la Mungu, ambao ni kura. Mpendwa mtazamaji, ufunuo huu Mungu amenifunulia uje kwako. Kumbuka kwamba neno hili amelituma duniani, alilituma na Mungu alipate kukufunulia na upate kulisikia na likuweke wazi sasa upate kuelewa. Unapoenda kupiga kura ni haki yako. Kupiga kura si mambo ya kisiasa. Kupiga kura ni neno la Mungu ambalo nataka upige kura. Naomba unapoenda kupiga kura ili upate kumchagua aliye sahihi, kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Roho Mtakatifu amemwachilia ndani yako apate kukuongoza katika kukusaidia. Basi angalia neno hili, ujumbe umekuja kwako, basi ujumbe huu umetoka kwa Mungu. Mungu anakupenda, Mungu anakuhifadhi, Mungu anakustiri. Tazama, nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe uliyesikia maneno haya. Umesikia neno la Mungu limekuja kwako, kwa maana neno watoa katika maangamizi. Biblia ya Mungu, Biblia ni neno la Mungu ambalo limekuja kwako. Na pia tambua kwamba Mungu wetu anakupenda, Mungu wetu anakujali, anakuhifadhi, ndio maana anakufunulia neno la Mungu kama hivi unavyofunuliwa. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayesikia neno la Mungu. Baba Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye tazama amekusikia kupitia ufunuo huu. Maana kura ni yake, wala kura si jambo la kisiasa, kura ni haki yake. Baba, ninakushukuru kwa ajili yake. Ninaomba kwa maana umemfunulia, mpe mwanga ndani yake, ili wakati ninakuchagua apate kuomba kwa ajili ya kuwachagua viongozi, wa nchi, wa serikali katika jina la Yesu. Pia ninaomba kwa ajili ya taifa, nchi ya Tanzania. Ninaomba kwa ajili ya taifa, kwa maana Mungu, tazama, ulikuwa ukiwachagua wafalme kwa kuwapaka mafuta, lakini leo hii wamemtuma Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwachagua katika taifa na mataifa mbalimbali. Lakini taifa hili Mungu Mtakatifu ambalo linaelekea katika uchaguzi. Kwa maana Baba, tazama, ninaomba watu wako, ninaomba taifa na yule aliyesimama kwa ajili ya kugombea, kwa ajili ya kuchaguliwa, ninaomba kama wale Matia na Yusto ambao walichaguliwa, ninaomba neno lako Mungu likapate kutimia kwa yule Mungu ambao umeshamweka tayari kwa ajili ya kuiongoza nchi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya nchi ya Tanzania, ninakushukuru viongozi wote ambao umewakusanya kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya wapate kutumikia katika wanadamu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwako Mungu.
Kwa maana zote linatoka kwako, ninawakabidhi wote mikononi mwako, neno hili likapate kutimia na likatendeke kwa usalama mapenzi yako. Baba, asante na kushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Nimshukuru kila mmoja na nawafunika wote kwa damu yako Yesu. Naomba amani, kwa maana amani ya Kristo ikapate kutawala, kwa maana imeandikwa, Bwana Yesu alisema amani ni wapayo, si kama ulimwengu wapavyo. Baba, asante, naomba amani tukae kwako Yesu ikapate kutawala katika jina lako Yesu. Ninawakabidhi wote mikononi mwako nikikushukuru na kukutukuza. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Roho Mtakatifu, na wote tuseme amina. Basi Mungu wetu ni mwema, amekufundisha na amekuongoza. Amina.